Karibu tena kwenye Mizizi ya Habari. Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Nairobi walisitisha shughuli za masomo na kusababisha msongamano wa magari katika barabara ya State House mjini Nairobi usiku kwa madai ya kifo cha mmoja wao, Samuel Ragira almaarufu OCS, aliyekuwa kiongozi wa wanafunzi kutoka chuo hicho, aliuawa hapo jana jioni na kundi la watu wasiojulikana kwa kupigwa risasi karibu na shule ya msingi ya Nairobi. Inasemekana kuwa Ragira alikuwa anatetea haki za wachuuzi ambao wanafanya kazi kwa soko la Club 36.
Kufuatia kifo cha aliyekuwa kiongozi wa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Nairobi Samuel Rariga kilichotokea hapo jana, wanafunzi wa chuo hicho waliokuwa wamejawa hasira waliandamana katika barabara ya State House wakikashifu mauaji hayo. Samuel Rariga almaarufu OCS, aliyekuwa mwanafunzi katika chuo cha Nairobi na kiongozi aliyejulikana kwa ujasiri wake, alijulikana na wengi kwa kuonekana mara kwa mara katika vyombo vya habari akitetea haki za wanafunzi. Inasemekana kwamba Rariga amekuwa akipigania kipande cha ardhi ambacho wachuuzi wamekuwa wakitozwa pesa kiharamu na kundi haramu la watu wasiojulikana. Juhudi zake za kuhakikisha wachuuzi hao wanapewa haki yao na wanafunzi wa chuo cha Nairobi wanapata asilimia 95 kutoka soko hilo kukapelekea mauti yake. Kupitia mtandao wake wa Facebook, Rariga alielezea kwamba kuna watu walitaka kunyakua eneo la Klabu 36, genge ambalo limejihami kwa panga na bunduki kushtua watu. Wakenya wakiongozwa na aliyekuwa mwenyekiti wa SONU Babu Owino walionyesha kughadhabishwa kwao kwa kuuawa kwa mmoja wao ambaye alifariki akijaribu kuleta usawa katika jamii kwa kutetea haki zao. Hadi kufa kwake, Rariga alikuwa amewania kiti cha wadi ya MCA wa Kilimani na kushindwa na mpinzani wake Moses Ogeto. Marehemu amewacha mke na mwanawe wa kike. Njamo Kiboi, KUTV.